Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu Muhimbili MOI imesema idadi ya wagonjwa wanaofika katika kitengo cha dharura hospitalini hapo kutibiwa magonjwa ya ajali inaongezeka. Idadi hiyo imefikia wagonjwa 8,283 kwa mwaka 2017-18, ambao ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na wagonjwa 6,669 mwaka 2016-17. Akizungumza na MCL Digital Julai 18, daktari bingwa wa upasuaji mifupa Kennedy Nchimbi amesema huenda idadi hiyo ikaongezeka mwaka 2018-19 iwapo umakini usipoangaliwa, kwa kuwa Julai mwaka huu wamepokea idadi kubwa.
Kwamba ajali za barabarani kwa miaka mitatu nyuma kweli kuna ongezeko kidogo, ingawa kipindi cha katikati hapo kumekuwa na ajali ambazo zimepungua. Lakini ukiangalia mwaka 2015 na 16 tulikuwa na majeruhi kama 7,800 na kitu. Na ukija kwa mwaka sasa 2016 2017 unakuta ajali zilipungua mpaka kwenye 6,600 na kitu. Lakini sasa kwa mwaka huu tunaofunga 2017-18 ajali zimeongezeka tena kufikia 8,000 mpaka 8,200. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ongezeko la watu kama 500 1,000 hivi ambao wameongezeka kuanzia mwaka jana. Kwa sababu mwaka jana ilikuwa kwa mwaka 2016-17 na 2017-18 kutoka 6,000 mpaka 8,000, ongezeko hilo ni kubwa. Na kwa miezi mitatu nyuma sasa mpaka tunafunga huu mwaka, utaona kwamba mwezi Aprili tumekuwa na majeruhi kama 650, na mwezi Mei tulikuwa na majeruhi kama 430 na kitu, na mwezi Juni tumekuwa na majeruhi kama 690 na kitu. Utaona kabisa kwamba mwezi Juni umescore haya, kumekuwa na majeruhi wengi zaidi. Na kwa siku unakuta tunapokea watu ambao ni wamepata ajali mbalimbali ni kati ya 17 mpaka 30 kwa siku, na asilimia kati ya 40 mpaka 60 ya hao wanakuwa ni wale wa ajali za pikipiki au bodaboda.